L ananiambia muombe, kuna roho zinamfuatilia.
Ni sahihi.
Kuna watu wanataka wamuue. Na wameshaandaliwa, wanataka wamuue. Na naona siku lakini sisemi. Leila, Lydia, wewe ni Lydia. Simama hapa, Lydia, simama Lydia. Lydia.
Leila, niko hapa baba.
Wewe ndio Leila.
Ndiyo dada.
Naona wanataka wakuue.
Nisaidie mtumishi.
Umeolewa?
Hapana.
Hujaolewa?
Hapana.
Nani uko naye wiki iliyopita?
Kuna rafiki yangu niko naye.
Hebu taja jina lake.
Anaitwa John.
John.
Ndiyo.
Hebu simama, usipige magoti, simama tu. Kuna kitu nakusearch kwa sababu nataka wakuue. Na naona watu watatu ambao wamejipanga na naona tarehe ambao wamekusudia uawe. Watakuja na toyo. Nikauliza kwa nini? Nikaonyeshwa huyo mtu ambaye uko naye ana mke wake, ana watu watatu.
Ndiyo dada.
Wewe ni watatu. Sasa mke wake original hahusiki na kifo chako. Lakini kuna mwingine ambaye ana wivu na yeye sana, ambaye ni kama wewe, mmedandia wote wawili. Sasa huyo anataka yeye akuue.
Nisaidie. Nisaidie nabii.
Amuue mke wake, anataka kuue wewe.
Nisaidie mtu.
Hebu fanya hiyo nguo hivi, fanya hivi. Hii fanya. Zungusha, zungusha, zungusha. Hebu achia. Hiyo nguo ni ya huyo kaka.
Ndiyo.
Si ndio?
Ndiyo.
Hiyo nguo ni ya huyo kaka.
Profesa.
I want to prophesy someone.
Profesa Nabii.
Leila, mwanangu nakupenda sana.
Ndiyo nabii. Nashukuru.
Nataka leo nikuombee.
Amen.
Na nakupa maagizo ya kinabii.
Amen.
Number 1, kama hutaki kufa kwa sababu sikwambie siku, maana unaweza ukafa kabla hiyo siku, kwa sababu ni karibu sana.
Ndiyo.
Nikwambia tarehe ambao watakuja wale vijana ambao wameagizwa na yule msichana. Na yule msichana najua jina lake. Namuona jina lake. Anaitwa Esther. Esther. Unamjua Hawa? Hawa?
Hapana.
Hawa? My God. Nikaona wanatuma toyo. Naona toyo inakimbia inakuja na watu watatu. Dereva na vijana wawili. Wakatokea wanakimbia. Nilipokuwa naangalia nikawa nashtuka kwa sababu mtoto anaona maombi anapima. Mungu akaniambia mzuie, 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 mzuie. Utaenda number 1, utaenda kuachana na huyo kijana kwa sababu una appointment baadaye aje alale kwako.
Hapana, sija appointment naye, labda yeye kama amefikiria.
Atakuja baadaye.
Ndiyo.
Atakuja kulala kwako.
Ndiyo.
Nikiangalia siku ambazo analala kwa mke wake na siku anazolala kwako, halipo tena kwake. Na nataka leo ni uondoe hiyo kitu. Unapenda maisha yako?
Ndiyo mtumishi.
Si unapenda kabisa?
Ndiyo.
Sema hiyo balaa iniepuke. Sema hiyo balaa iniepuke.
Hiyo balaa iniepuke.
Sema tena hiyo balaa iniepuke.
Hiyo balaa iniepuke. Hiyo balaa iniepuke. Hiyo balaa iniepuke.
Sasa namba 1,
Ndiyo.
utaachana naye kuanzia sasa hivi ninapoongea, au utaachana na huyo mwanaume?
Ndiyo mtumishi.
Shika madhabahu.
Mimi ndo mke wa John, huyu anayeniita mume wangu.
Ha?
Mimi ndo mke wa John na hiyo nguo alovaa ni ya mume wangu.
Wanaume mko hapa ambao mjaoa? Acheni watu wasimame, haina shida kwenye vitu wakisimama. Simama tu hapa tu mbele ndio usinani. Ukisikia kusimama simama, kutembea usitembee tu huko. Usijua kuruka ruka. Laila, najua upendi.
Ndio mtumishi. Ndio.
Na mimi kwa moyo wa dhati na kuunganisha na mwanaume, nataka nikwambie jina na mahali aliko huyo mwanaume. Nani kwa tayari nisomee ramani? Nimsomee ramani kabisa. Fungua hii. Sema namfua John.
Nampa Joni.
Na mtupa aende kwa mtu wake.
Tupande kwa
Ngoja. Leo hii namtengenezea mtu wake. Baadaye akitoka anapiga tu, nimebaki mwenyewe. Wiki hii.
Ndio nabii.
Nani anaitwa James?
Simfahamu.
Naona James. Kuna mwanaume nakutana naye anaitwa James. Ana mtoto mmoja. Nataka nimsomee ramani eh? Nimsomee ramani eh? Soma neno. Namuona mtu ambaye anakufaa. Mungu, nasikia sauti inashuka inaniambia mwangalie James, James. Nilipomwona James ni mtu ambaye aliwahi kuzaa tu, ana mtoto mmoja tu anatembea na anataka kuoa. Ana toyo, imeandikwa toyo Sky Go, sijui Sky Go, sijui Sky Go, ana toyo fulani na atakuja atasimama, ataongea na wewe. Kuna sehemu ambayo naona sehemu ambayo kuna wanachoma mahindi ya kuchoma, mahindi ya kuchoma.
Mahali ninapofanyia kazi kuna mama anachoma mahindi.
Mahindi ya kuchoma. Atakuja pale wakati atanunua mahindi, utakuwepo pale. Naona mama anachoma mahindi.
Ndio.
Atakuja ataukatia ule mahindi, usikatae. Mwambie pale unapofanya kazi hapo mahali kuna mtu anachoma mahindi, atakuja atanunua, yuko kwenye hiyo Skygo.
Ndio.
Atachukua mahindi, atakuwa anakula, alafu atakuona, atakuja, atakuwa anataka kuongea na wewe. Kuna sehemu kama wanauza nguo hapo, ni sehemu ambayo wanauza nguo.
Ndio.
Kama supermarket hivi, sehemu ambayo wanauza nguo, duka la nguo.
Kuna duka la nguo.
La nguo.
Ndio.
Naona duka la nguo hapo. Sasa wakati nasimama hapo nakuona karibu na hiyo M-Pesa. Karibu na hiyo M-Pesa.
Ndio.
Naona duka la nguo kuna M-Pesa. Alafu namuona mama anachoma mahindi hapo.
Ndio.
Na nikaona amekuja, wakati anakuja karibu na hii M-Pesa anayoona hapa kuna duka la nguo. Wakati anaongea anakufuata, umesimama hapo, anakufuata. Naona anakukatia mwindi. Mungu ananiambia pokea, na utapokuwa unapokea jivute. Toka pale karibu na hiyo pesa, sogea karibu na Toyo.
Sawa.
Wakati asogea karibu na Toyo, atakuja ataongea na wewe. Atachukua namba ya simu. Namba yake inaishia 30. Naona anachukua namba, naona inaandikwa mwisho, naona 30. Alafu usikatae kupokea namba ya simu au kuchukua namba ya simu. Atakupigia simu. Kuna huyo dada naona kiherehere fulani anauza chakula.
Wapo wengi wana.
Kuna watu wanauza chakula hapo.
Ndio.
Wadada wanauza chakula hapo ambapo unafanyia kazi.
Ndio. Ndio.
Naona kiherehere moja mweupe anaitwa Jacqueline. Naona mtu mmoja anatokea anamtaka huyo kaka. Lakini Mungu ananiambia mtenge. Kwa hiyo sasa hivi namuondoa Jacqueline, naondoa wale wanaouza uza chakula. Huyo mtu wako nakupatanisha naye katika jina la Yesu. Wacha hapo hapo. Sasa ukitaka leta hiyo, leta. Yuko wapi alikuwa anasema wewe ndio unasema mume wako? Yuko wapi mke? Njoo. Hii kitu hii naona ni ya na nakwambia hii, naona hii ushike, shika sehemu moja ya upindo ya nguo, shika. Shika. Nataka kumtuhumu mwenzako. Wakati hata na wewe siku fulani nakuona. Wewe shika. Ninaachilia upako wa upendo kwenye hii nguo. Hii nguo unaitambua?
Naitambua ilichukuliwa siku kupelekewa.
Hii. Oh my God. Kumbe anajua na yeye. Ngoja. Leila sio wa kwenu tena. Mfunikie huyo mama. Funike naye. Funike.
Ndio baba.
My God. Nilipoangalia katika ulimwengu wa roho, nikamwona pepo ambaye anachungulia. Huyo pepo anapochungulia, huyo malaika aliye tu anasimama wakati askari wanaingia wanakula, ule pepo anachungulia. Nikaona anataka kitu gani? Nikaona anataka ufunge ile ofisi. Wakati anataka ufunge ile ofisi, nikaona kitu ambacho inakuja. Nikaona imekuingia, nikaona kama unacheka, kama umefurahi. Nikaona umefurahi, nikaona umefurahi, nikaona umefurahi.
Ngoja nikwambie baba.
Ngoja kwanza, sikiliza kwanza, nitakapomaliza alafu tutaongea. Nikaona unafurahi, nikauliza kwa nini anafurahi? Roho Mtakatifu akaniambia, angalia huyo malaika. Nikaona huyo malaika kwenye nyumba ambayo unafanyia biashara, kwenye nyumba ambayo unafanyia biashara, nikaona kuna fedha zinashuka, zinashuka. Alafu nikaona pesa ya Tanzania, nikaona dola, nikaona. Alafu nilipoangalia nikamwona ule, nikaona askari fulani ambaye amesimama, nikashindwa kumtofautisha kati ya malaika na huyo askari, kwa sababu kama wamevaa nguo zinafanana. Mungu akaniambia, nimewekea ulinzi ambao utakuwa kudumu, ambao utakuwa unaendelevu. Ile kazi yako itaenda kuendelea, itaenda kuendelea, itaenda kuendelea. Utajenga kupitia ile kazi, utanunua kiwanja kupitia ile kazi, utanunua kiwanja kupitia ile kazi. Na kuna vita ambao unapitia kuhusu mambo ya nyumba.
Ni kweli baba.
Kuna vita ambao unapitia kuhusu nyumba.
Ni kweli baba.
Kuna watu ambao wanataka wachukue nyumba.
Ndio, kuna mwanamke naishi na mume wangu ameninyang'anya nyumba yangu, nikilala ndani natolewa nje.
Pashuro ramashaka. Watu wanapiga sherehe. Namba saba. Namba saba. Kuna wengine wakisema shana nasikia anataka kuharisha. Naona Mungu anaenda kumaliza hiyo kesi. Hiyo kesi yule malaika yuko pale. Umewekewa atamaliza vita vya kibiashara, vya kiuchumi, lakini pia ile nyumba ni ya kwako, na kabla ya mwaka huu unaenda kupata majibu. Naona mapepo fulani ambaye yamekuhangaisha na ukakula madawa, na hiyo madawa imekaa tumboni, na hiyo sehemu imechanjwa, na hiyo sehemu imechanjwa, na hiyo sehemu imechanjwa, hata kwenye miguu ya mapepo yapo, kichwani yamejaa, na hiyo ndio inakukosesha maisha. Unataka kuolewa uolewi, unachezewa chezewa, hiyo mazingira yako naona tu ni machafu, hiyo ndio inakunyima kibali. Leo hii naondoa ya mapepo na ya hapa, utaenda kushaa. Ni mtoto wako namuona Leonard. Nilipoangalia kuna pepo fulani ambaye inapiga kwenye macho, na huyo ni sura ya nyoka. Kwa hiyo mtoto anakuwa haelewi, popote haelewi, na amekuwa anaumauma, haeleweki. Haeleweki. Na naona wanakuja wanamtorosha. Na naona katika ulimwengu wa roho anachokolewa. Anapochukuliwa yule mtoto anataka kupotea.
Simuoni.
Anapotea.
Nisaidie mtoto wangu, mzee wangu wa kwanza. Nisaidie baba. Nisaidie.
Naona kama anapotea potea, mapepo anamchukua chukua. Leo nataka nimfungue hayo mapepo, hayatakaa tena kwake, na yule mtu ambaye anapitia apiga. Toka, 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 Uone ile ndoto watu wanataka kuona. Niambie sababu.
Ndio.
Jamani, sema sababu au niache? Niseme sababu au niache? Namuona Omari nilipokupiga picha naona hakuna, yaani una lakini upati.
Ndio.
Lakini kaangalia nilipokupiga picha kamera yangu inanionyesha Omari. Na nilipoona Omari na sita kukwambia, lakini akaniambia mwambie awe na moyo mkuu. Naona nyota yako inatumika kwenye kupata moyo, na ndio maana ikusaidii na haiji kwako.
Ndio, ni kweli ni mdogo wangu na ameshafanikiwa.
Ela, yu, simama. Na kuona katika ulimwengu wa roho, nikakupiga picha, nilipopiga picha sioni baraka zako. Na nilipopiga picha sioni hata mwanaume. Naona tu umekaa na unatamani kuolewa, lakini uongo, ahadi, ahadi. Na ahadi tu zinatokea.
Ndio baba. Ndio.
Sasa unajishangaa, mbona mimi ni mzuri? Mbona mimi niko hivi lakini inakuwa hivi? Mungu akanionyesha kifuniko cha roho fulani ambayo imekufunika nyeusi, kitambaa ambayo iko hapa imekufunika, nikaona Omari. Omari, nashangaa nani huyo?
Mdogo wangu. Mdogo wangu.
Anaitwa Omari.
Ndio.
Anajishughulisha na nini Omari?
Kwenye madini.
Kwenye madini.
Ndio.
Amewahi kufanikiwa?
Ndio.
Amewahi kukusaidia?
Hapana.
Kwa nini?
Sijajua.
Sasa. Nikaangalia katika ulimwengu wa roho na nikawa na kisu kwenye mkono wangu. Roho Mtakatifu akaniambia, angalia kama utamwonea Omari huruma au utamwonea huyu dada huruma. Nikasikia moyo wangu kukuonea huruma. Nikashika ile kisu, nikawa nampiga Omari ili aondoke. Aondoke, na atakapoondoka pembeni na wewe, ile kifuniko ambayo amekuwekea ili atumie uso wako, atumie kibali chako kufanikiwa. Naenda kukurudisha leo. Na baada, kabla mwaka hujaisha, kabla mwaka hujaisha, utapata mchumba ambaye wa kueleweka, wa kueleweka, wa kueleweka, kwa sababu huwezi kufanikiwa mwenyewe. Naona tu unahangaika. Leo nakurudisha kibali chako kutoka kwa Omari. Pokea! Hii hapa barikiwa. Pokea! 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 Huyo, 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 kibali. Oh! Acha kibali ya mtu. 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 Omari, Omari. Acha kibali ya mtu. Acha kibali ya mtu. Acha kibali ya mtu. Oh my God. Naona unalia. Nilipoangalia unalia, nikaona machozi yenye uchungu kama pilipili inatoka chini ya kifua kwenye chembe ya moyo. Nilipoangalia roho ya kukosa na kukataliwa imekuvaa. Kwa hiyo una mtu ambaye anakaa karibu na wewe. Umevaliwa na roho ya kukataliwa. Kwa hiyo umebaki unalia na kuona saa nyingine unatembea mwenyewe, unalia, unalia, unalia. Nikauliza kwa nini analia? Nikamwambia kuna mtu nani anaumwa? Usilie. Sogea. Naona unalia, wakati unalia sana, naona mtu anaumwa. Na nikaona pia mtu ambaye ana HIV. Nani mwenye HIV? Wewe mwenyewe unayo HIV. Yaani usilie kwanza, unajua wakati ili unirahisishie kupita kwa watu. Naona unalia umekaa mwenyewe na huna mtu wa karibu na wewe. Lakini nikaona kuna ugonjwa wa HIV. Wewe una HIV? Una HIV?
Ndio baba.
Naona katika mambo ya roho wakati unalia, lakini nikaona ugonjwa fulani ambao unasababisha machozi ambayo yanatoka kama pilipili.
Baba.
Umepima?
Ndio.
Wakwambia una HIV.
Ndio.
Unaweza kuniambia?
Hapana, mimi mgeni.
Okay, wewe ni mgeni, umekuja hapa kwa mara ngapi?
Ya kwanza.
Ya kwanza kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo hujulikani hapa.
Ndio.
Nilipoangalia ugonjwa wa HIV, ni pepo ambaye naweza nisaini nikaamuru ikakutoka, na ukienda kupima hautakuwa na HIV tena. Toka! Out! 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 Fungua mdomo wako. Nakuombea baadaye ukitoka kwenye ibada kesho utaenda kupima. Umepona. Ulipima wapi? Iko wapi ile nani yako ambayo inakuonyesha unatumia dawa?
Sasa natumia, nilikuwa natumia lakini nimeacha.
Mume wako yuko wapi?
Sina mume.
Una. Umeamua.
Nimeamua.
Una watoto?
Hapana.
Wewe umeamua tu hivyo sasa, liwalo na liwe. Fungua mdomo wako. Meza. Virus.
Jesus.
Hakuna tena. Nenda kapime, nenda kapime. Piga kelele! Nani utabiri? Mpaka useme sha.